Mtazamaji, kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga ameikashifu serikali ya Kenya Kwanza kwa kile alichokitaja kama ufisadi kwenye mkataba wa uagizaji wa mafuta baina ya serikali almaarufu G2G. Odinga anadai kuwa kwa kila lita shilingi 30 zinaliwa na watu binafsi. Ian Keitani na maelezo zaidi.
Serikali kuhusiana na ufisadi kwenye mkataba wa uagizaji wa mafuta. Kinara wa upinzani Raila Odinga leo amejitokeza na kuikashifu serikali akidai kuwa baadhi ya viongozi serikalini wananufaika na mkataba huo ilhali Wakenya wanaendelea kuhangaika. Odinga alitofautiana na wazo la kuwa serikali iliingia kwenye mkataba na taifa la Saudi Arabia, akitilia shaka ni kwa nini Rais Ruto aliutaja mkataba huo kama mkataba baina ya serikali ilhali ulikuwa mkataba baina ya Wizara ya Kawi na kampuni za kuagiza mafuta.
There was no G2G. Kenya government did not sign any contract with Saudi Arabia. Only the Ministry of Energy and Petroleum signed a deal with the state-owned petroleum companies in the Middle East. Why Ruto chose to characterize the deal as a G2G is the first red flag that points to mischief in this deal. We now know that the characterization of this deal as a G2G was meant to shield the three Kenyan companies from paying the 30% corporate tax.
Vilevile kampuni za Oryx, Galana na Gulf zikitia saini mkataba na serikali kuagiza mafuta. Odinga ametilia shaka makubaliano baina ya serikali na kampuni hizi, huku akidai kuwa bei ya mafuta ilipanda kwa asilimia 17 katika njia isiyoeleweka.
Well, the deal was a scam for which we now demand full disclosure and full accountability. 4 months after the deal, the government allowed Oryx Energies to sell oil at prices that had been inflated by 17%.
Kando na bei ya mafuta kupanda kila kukicha, Odinga amedai kuwa mkataba huo umelazimu mataifa jirani ikiwemo Uganda kutafuta njia mbadala ya kuagiza mafuta, akisisitiza kuwa makateli waliotajwa kwenye mkataba huo ni maafisa wakuu serikalini.
The supplier purchase agreement between the Middle East oil firms and their hand-picked distributors in Kenya has never been seen. We challenge Mr. Ruto to publish this document.
Kiongozi huyo wa upinzani ametoa makataa kwa serikali kuhusiana na mkataba huo wa mafuta, ikiwa ni pamoja na kutupiliwa mbali kwa mkataba wa mafuta baina ya Kenya na Saudi Arabia, ushuru kwa mafuta ushushwe hadi asilimia 8 kutoka asilimia 16. Serikali sharti iweke wazi makubaliano na maelezo ya mkataba huo. Wizara ya Kawi iweke wazi vilevile mkataba na kampuni za uagizaji wa mafuta. Odinga aidha anataka DCI kufanya uchunguzi kuhusiana na ulipaji wa ushuru kwenye mkataba huo. Vilevile anataka tume ya kupigana na ufisadi ufanye uchunguzi kuhusiana na mkataba huo. Odinga anataka watakaopatikana na hatia ya ufujaji wa pesa kuchukuliwa hatua. Ian Keitani, Look Up TV.